Wazazi na wanafunzi waliojiandikisha kufanya mtihani wa kitaifa katika shule ya sekondari ya Thim Lich iliyoko Nyatike, kaunti ya Migori, wamelalamikia uhamisho wa kila mwaka wa wanafunzi kutoka shule hiyo. Licha ya shule hiyo kuanzishwa miaka 5 iliyopita, kumekuwa na hali ya kutatanisha ambapo watahiniwa wa kidato cha nne huhamishwa katika shule jirani mara kwa mara. Hali hii inatokana na shule hiyo kukosa mwalimu mkuu na vifaa muhimu vya masomo ya shule ya upili. Wazazi katika eneo hilo wamesikitishwa na kuhamishwa mara kwa mara kwa wanafunzi wao, jambo ambalo limeathiri pakubwa masomo katika shule hiyo. Shule hiyo imeshuhudia kupungua kwa idadi ya wanafunzi huku 65 pekee wakisalia shuleni. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Migori, Jacob Onyiego, amekiri kuwa bado hawajapata mwalimu mkuu wa shule hiyo. Hata hivyo, amesisitiza kwamba hakuna mwanafunzi atakayekosa nafasi ya kufanya mitihani ya kitaifa.
Hatuna mwalimu mkuu. Hapo ndio shida kabisa. Tulipoanza tulikuwa na watoto wa kuanzisha hii shule cha upili. Na saa huu huwezi ukawapata hapa, wanaenda kufanya mtihani huko Droma Secondary. Hapo ndio uchungu kabisa.
Alituletea hapa transformer, poles zimeanguka hapa area, poles zimeanguka kutokea Ndiwa hadi Thim Lich. Katikati hapa mashemeji wako na stima na tena wanatuchekelea.
Ndani.
We are set and we are prepared to ensure that we deliver credible examination. For KPSEA and KCPE, we are presenting over 80,000 candidates. And for KCSE, we have well over 23,000 candidates who will be sitting exams.